Bearers of Talent, tuko hapa na msanii ambaye atajitambulisha mwenyewe. Ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Mwana wa Zeze.
Mwana wa Zeze. Unatokea mita gani kwa hapa?
Niko Mfaranyaki kwa Mama Mpambe wa zamani.
Mama Mpambe, kwa Mwampambe.
Kwa Mama Mpambe.
Mama Mpambe. Sawa sawa. Hapo muda mwingi ndio unapatikana.
Ndio.
Na hii ndo shughuli yako maarufu au kuna kazi nyingine unafanya?
Mimi napiga muziki.
Unapiga mziki. Ni muda wote, una muda gani sasa mpaka leo kupiga mziki na unafanya kazi hii?
Na muda mwingi. Sijaanza leo.
Miaka mingapi?
Ni miaka mingi. Sababu nimeanza toka niko mdogo.
Toka mdogo ndo kazi yako, ndo ajira yako.
Ndio.
Unapiga kwa shilingi ngapi nyimbo moja?
1000 kila nyimbo.
1000 kila nyimbo. Vipi kuhusu mafanikio na kazi yako? Mafanikio gani umefanya, umepata toka umeanza kupiga mziki?
Fanikio. Nimeshaanza kurekodi.
Ndio.
Baadhi ya nyimbo nimeachia.
Ndio. Nyimbo ziko nyimbo gani ambazo umeziachia mpaka sasa hivi?
Nimeachia nyimbo za reggae, nyimbo za asili.
Ya. Okay, sawa sawa. Lala, pia unawaambiaje vijana wenzako kulingana na kazi yako unayofanya?
Sina mimi kusema
Vijana wenzako, kwa maana kuna vijana wengine pia mitaani ukuta wapo wanazurura, hawana kazi, pia wewe umejiajiri namna hii na zeze.
kila mtu na kipaji chake.
Yeah.
Unaweza ukasema eti sababu mimi na kipaji cha kuimba eti nikikwambia na wewe utaweza kuimba ni uongo.
Ndio.
Kitu ambacho sio, ambacho kio
Swali lingine, unamfahamu vizuri rais wako?
nani?
Rais wako unamfahamu vizuri?
Ndio.
Anaitwa nani?
Yeah.
Rais wako anaitwa nani?
Mama Samia.
Mama Samia. Hivi kama hivi anakusikiliza live unamwambiaje?
Sina mimi la kumwambia.
Kuna la kumwambia? Hata kumwambia unampenda sana hakuna? Haujamwambia labda akusaidie vitendea kazi,
Nampenda kama rais wangu. Nampenda kama rais wangu.
Kama rais wako. Na haujamuomba hata kwamba naweza nikanisaidia labda gitaa zuri zaidi ya hili pia ukaweza kufanya vizuri zaidi kimziki?
Hii ni gitaa ya asili. Siwezi nikasema eti hata nikawa na gitaa tofauti. Hii ni gitaa ya asili.
Gitaa ya asili. Unaipenda zaidi gitaa yako ya asili kuliko hata ya kununuliwa. I say pongezi sana kwako. Hapa pengine kuna watu wanaweza kukufahamu. Umezaliwa wapi?
Nyumbani kwangu Mbeya.
Mbeya sehemu gani?
Niko Ivumwe kata Mwakibete.
Kata Mwakibete. Na miziki yako inaonyesha unapiga kama vile alivyokuwa anapiga ndugu yetu Awilo. Huyu unamfahamu vizuri?
Ndio.
Mnajuana huko nyuma kabla?
Tunatoka sehemu moja. Ila kila mtu anapiga nyimbo zake.
Mnatoka sehemu moja.
Sio kila
Kila mmoja nyimbo zake. Yeah, I say kwa sasa yuko wapi?
Yuko Mbeya.
Yuko Mbeya. I say mnaweza kuonana mkabadilishana mawazo
Ikiwa nyumbani tunaoana muda wote.
muda wote. Asante sana, nashukuru sana ndugu yangu. Unaitwa nani msema jina?
Mwana wa Zeze.
Mwana wa Zeze. Asante.